This show is for the youth and we have them on board. So we want to give you a chance. Eh? Any question that you feel ya kwamba hii kitu inashinda ikinisumbua. Mamako ni kama ananikaziaga raha. Ushaona? Mama ni kama ananifanyaga hivi. Unapoambiwa usikuwe na kachali, wewe ni dem, unaambia kwamba you should not have a boyfriend. Ama ananiambia nini mazee, venye nasikia mwili inanipeleka mbio. Nacheki. Kama ni jamaa ukisikia sauti imetokelezea na sasa nimetosha nawezana. Now, it's your time now to ask that question.
Okay. Niko na swali.
Simama tafadhali, you can stand. Thank you.
Yes. Naitwa Mushiri na niko na swali moja pa kadi. Unajua tunaambiwa tukae home sana. We're told that we stay at home very much. You might get that we're staying at home a lot, but these parents are not even showing us the way. Eh? Some of our parents are not even showing us the way. For example, there's a maybe mi ni msichana. Maybe mi ni msichana like, but unaweza kuta huyu msichana kenye anapitia home hata ni better ke venye angepitia huku nje. So unakuta babake ni mlevi, ametoka huko na ulevi yake anakuja, alafu anamfanyia matendo mabaya. That's one thing yenye inafaa pia saa zingine tukiambiwa stay at home, stay at home, but hiyo home yenyewe ndo inakuja inakuharibia maisha. That's it. Alafu pia like pia mambo ya boyfriend na girlfriend pia. Eh? So mi naweza sema having a boyfriend or a girlfriend is not even a bad thing. As long as you're not engaging in illegal sex. But yeah, question yangu inaenda kwa ya kwanza. Ya kwanza.
So your question is that mnaambiwa mkae home, msiende nje.
Usiende nje.
Alafu nakuta kwamba huku home buda ni mlevi.
Yeah.
Mother kona zake.
Yes.
So unasema ya kwamba ina contribute kwenye nyinyi kuwa kama vile.
Thank you. Hata pia not even only fathers. Even moms wako hivyo pia. Unaweza kuta moms pia na anaenda na blackmail mtoto wake. Ni it's either you sleep with me or utoke kwa nyumba yangu. Hata mababa wanakuanga hivyo. Ni either you sleep with me or you go away.
So that's why you young people, you prefer to go out.
That's why even hata mimi na prefer hata not sleeping with my father. Heri mimi nisilale na babangu, ni heri nilale na rika yangu.
I think that question I will give Madam Kavi.
During this pandemic, a lot has come up that maybe has been hidden. And yes, we've heard of a lot of cases privately about internal abuse in the home. Yes, physical abuse, sexual abuse, and it is unfortunate. But something else I'd like to tell the youth is, I think Madam Pastor spoke about that. We cannot use the excuses as well of the weaknesses of our guidance or parents to do certain things. Yes? So, yes, you're at home. You're at home because you are staying safe from COVID. We cannot say because baba ya huyu ni mlevi and my dad is a mlevi, even me, I'm in that direction. Once you are a youth, you know your values, like I said, are yours. You must determine right and wrong for yourself. And on that basis, you have to choose what you believe is right and wrong. We cannot, you may have a parent, by the way, who's an alcoholic and tells you drinking is not good. You should never do it. Because maybe he or she regrets and cannot break from that. But you cannot use that as an excuse that because the parent is like this, I am like this. Our children should be a better version of us. I always say, my daughter is a much, much ahead version of me, better version of me in all senses. So I think we also have to make some decisions for ourselves.
Mlikuzaa sisi, mkatulea, tukakuwa wakubwa. Wakati tumekuwa wakubwa, mahali yenye vituko yenye mzazi anafanya mahali pale haitatufurahisha kama sisi watoto wenyu, kwa sababu unapata baba amekunywa, mama amekunywa, wote ni walevi. Kwa hiyo nyumba ukiangalia, mama ni mlevi, baba ni mlevi, wale watoto wenye wako wachanga, wale watoko watafanya nini? Nani atashughulikia wale watoto kama mama amelewa? Na kwa mfano tuseme kama sisi wakubwa hatuko kwa hiyo boma, na wale watoto ndio wako hapo peke yao. Wewe mama unaangalia tu uende ukunywe, baba hivyo hivyo.
Wale watoto wenye wako kwa hiyo boma watasaidiwa na nani?
Mimi nimelelewa katika jamii ya walevi. My mother was a drunkard, and not even a drunkard, alikuwa anauza. My father was a peddler. So tulilelewa mazingira mabaya sana, but pamoja na yale mazingira bado tuliemerge kuwa watu ambao wanaweza kuwa watu wanajisimamia katika society. So kile ningependa kupendekeza kwa wanarika ni ya kwamba ni kweli kuna changamoto hapa na pale, but also there is a way ambao unaweza ukajisaidia kutoka pale. Lakini shida ya wanarika wengi, they don't know even what they want in life. Hawajui kile wanataka, na kwa hivyo anaweza akajipata ama anaweza akachukua ile ikiwa jambo ya kutoroka nyumbani pia, kwa sababu I think baba anaweza kuwa ni mlevi, mama anaweza kuwa mlevi, lakini katika clan yao kuna mmoja tu ambaye anaweza akasikilizwa. They can extend the matter to the relatives, na ikikosekana, there is a lot of, katika government kuna matawi mengi ambayo inaweza ikasaidia katika vitu kama zile. Lakini kile ningesema ni kwamba, Kahura, hakuna mtu anafaa kuangamiza maisha yake kwa sababu ya kile kinafanyika nyumbani. Unaweza pata nafasi ya kutengeneza maisha yako kando na mahali unatokea. Yes.
Tutawezaje kuleta friendship between a parent and the children? Nilikuwa nataka kujua, how can we bring the friendship between the parent and children? Yeah.
Yes, how can we bring the friendship between a parent and a child?
Because Unapata hata sometimes mzazi hata hajui the hobbies za mtoto.
That's a good question.
Juu all the time unapata ni kuwa too strict, "Don't do this, don't do this." Hivyo tu ndiyo anashindanga. Hata mtoto hawezi pata time ya kumwambia kitu.
Thank you so much, Onchili. I think Pastor Jane, tutaanza na hiyo swali la pili. How can we bring back that love between a parent and a child?
Ni swali kubwa, na ni kwamba ni mambo yanasumbua vijana. Na kwanza lazima tukubali kama wazazi, kuna mahali, kuna gap ambayo sisi na watoto wetu iko. Na hii ni maneno ambayo tulikuta saa zingine pia, tunaposema culture ya Kiafrika, wakati mwingine iko na hiyo uoga. Lakini sasa tumeamua tuweze kuzungumza wazi na watoto wetu kuanzia wakiwa wachanga. Ni vizuri kuweza kuambia watoto wetu mambo ya kweli. Na pia kama vile nilisema pale kwanza, mara mingi wazazi tunataka watoto wakae maisha yetu. Kwa mfano, unaambia mzazi mtoto akuwe daktari, na maybe mtoto hana haja na kuwa daktari, lakini unamsukumililia kwa sababu wewe hiyo ndio nataka, ili uambiange wengine huko, wazee wengine ama wamama wengine, "Mimi kwangu niko na daktari." Hata unaanza kuita mtoto dokta, na mtoto mwenyewe hata hajui kama yeye anataka kuwa dokta. So mtoto atasoma kwa ajili yako akuwe dokta, lakini he's not happy or she's not happy. So hiyo imekuweko. Kwa hivyo mtoto siku zote anaishi kwa kufurahisha wazazi, lakini hajawahi ishi maisha yake. Kwa hivyo tutaanzia pale chini, na ninadhani ndio serikali pia imeanza ile elimu ya sasa kwamba waweze kuangalia, maana ni dunia imekuwa hivyo, lakini sasa lazima tutubu kwamba tumekuwa tumeenda kasoro kidogo, but we are coming back. Ndio unaona serikali inaanza kuangalia mtoto anapenda nini kwa masomo, si kusukumililia mtoto tu pata A, pata A. Hii A ni ya nini? Sasa unaona, kwa hivyo hata sisi wazazi tumekuwa hivyo, na it's high time tuweze kuomba watoto wetu msamaha kwamba hakika tumewalea vile huenda ikawa Mungu hakutaka, lakini haimaanishi bado msiwaheshimu wazazi wenu, maana wazazi wanaweza wakawa wamekosea, lakini na nyinyi pia kumbuka, duniani kila mtu ako na upande wake. Wazazi wanaweza wakawa wamekosea kwa njia kidogo, so hiyo makosa yao isiwafanye pia nyinyi mkosee, kwa sababu wazazi wanazeeka, na vile tunajua mtoto hawezi mlaani mzazi, lakini mzazi kwa kufikiria tu hiyo inaweza ikakuwa laana kwa mzazi. Na pia wazazi wanaendelea kuzeeka, nyinyi mnaendelea kukua. Kwa hivyo ni vizuri kuendelea, msifanye vile tulifanya, kwa sababu huenda ikawa hatukuwaongelesha. Sasa mseme juu walianza tu hawakutuongelesha, sasa na sisi tukae tu tuamue kuasi. But youth yenu ama ujana wenu Unaweza ukaanza kitu kizuri kwa kumuongelesha mzazi wako. Wewe mwenyewe unaweza ukaangalia weakness iliyo nzuri ya mzazi na kuanzisha relationship, sababu unaelewa mzazi wako, kuliko uonange makosa na kila siku unaanza kumjibu mzazi vile ajui. Mzazi, maandiko yote katika hizo vitabu vyote vizuri vya kimungu vinasema ili maisha ya kuendee vizuri, kwanza tii mzazi.
For me, what I believe is, as Madam Pastor has said, this is a relationship. Your children, and I think this goes to the parents. Your children and you, it is a relationship. And as she also said, culturally, I think in Africa, we have been a bit maybe too strict and uptight about certain things. And yes, the rules are there for a reason. But maybe we have taken things too far because we try and survive a lot and we are not sure of how to communicate the rules to our children. But a relationship has to be built. And like, for example, I, at my age, play with my children. And when I say I play with my children, I don't mean I pass a toy to them. I play with them. I get on my knees and play with them on the carpet. Or if we are going to play in the matope, we go and play. I think we feel that it takes away respect and our status when we are playing with our children. But what we need to realize, this is a relationship and this is a bond with your children. And vice versa, as she has advised youth, if now you're older and you've not had that relationship with your parents, get to know them. The same way your parent needs to get to know you as a person. So get to know them. Know when mom comes home, she likes a nice cup of tea. Or she needs to go and relax for 10 minutes and then I can talk to her. Find that soft spot on how you can start building a bond with them. Because these are skills you are going to need even as adults when you're working. You're going to have a boss, you're going to have a superior, and they may be moody, they may be difficult. You have to build the skill of how to get to know people, their personality, and how to just soften them a bit. But yes, going out to the parents, let's realize our children are there for, they're our friends. They will respect you, but you can also build a relationship. So I think that's how we can start building the love.
I'm Charlene. What happens to a child who's brought up from a family where the parents don't communicate to each other?
Okay, my name is Elizabeth. My question is, I have these friends of mine who have talents, and whenever they are going to, for example, to church or like music festival, their parents hawataki waende. I don't know why you parents are like that. Now, my question is, why do you parents mnakataa watoto wenu wako na talent but you are being harsh to them?
Manze tunawakazia tu vinoma, au sio? Hatutaki muende pahali. Tunasema manze hamwezi enda pahali. Usiende kukaziwa. So nawakazia raha manze usiende pahali, si ndio? I think I was that Madam Kathy, you're going to answer that question.
Sorry for that, whichever friend, because you said it's someone you know. And it's definitely not easy. But as we've been saying, no one grows in a perfect family. That is for sure. For a child to get involved in solving that is a marital problem, that would be too much. So what I think is, for you as the child in a home like that, you learn to build your relationship communicating to them separately. So you communicate to the father, you communicate to the mother. I don't think you can really get involved in telling them you need to sort out your marriage, because that would cause more trouble. Like I said earlier, you need to at least build your relationship with each parent. But then again, when you look at your parents and you see what problems there are in the home, look at these problems and say, in my future, in my relationships, it will be different. What makes my mom and dad not communicate? What quality is in my mom or in my dad that is bringing this issue? Do I have that in me? Because we are born of them. And say, let me improve that in me. So Yes, it's a negative situation, but you use it for you to build your character.
Anasema ati msiogope kama mnakanyangiwa ni sababu maziwa zaidi tunajua kwenye tumetoka jo. Unacheki? Venye nasema tunaendea kitabu kwa kina Peter. Mimi naendea kwa kina Jane. Unacheki? Because what you are doing right now, these parents, they did it when they were at a young age. So it's good ya kwamba you understand. Unaweza kukwambia usiende hivi, understand ya kwamba naambia usiende hivyo for the better. Si ndio? Yes, your question.
So hi, habari zenu.
Nzuri sana.
I'm gonna rest on this question of time consciousness. So there's these parents that wanatoka asubuhi, wanakuja jioni, usiku, they don't have time with their kids. As in when you maybe it's work, we understand it's work. Na pia unataka kuongea nao. So how are we kids going to approach this?
Kwanza Ni sawa kabisa.
Patia maswali ngumu, but don't.
Kile kiko ni vijana tu, nataka hii ingie kwa akili yao kwamba nyinyi generation yenu mnaweza mkabadilisha mambo kwa njia nzuri, maana mmekaa katika wakati wa teknolojia, wakati wa mambo mengi, na mnaona vile dunia inaendelea. Katika miaka ya wazazi wengi hawakuweza kukaa na kuona vitu vile zinaendelea. Kwa hivyo wako na majukumu ya kutaka pia waweze kumeet standard kama za watu wengine, na ndio unaona wanaweza wakalipa school fees, wakawapeleka shule nzuri. Wazazi wengine hata hawakusoma. Kwa hivyo tu appreciate hiyo kiasi hiyo kwanza, kwamba wamefanya bidii kabisa ili waweze kutuweka mahali tuko. Na kweli wazazi pia, kama vile mimi nasimama upande wa wazazi, ni kwamba muweze kuwasamehe, maana tukiendelea na hiyo bitterness, ile bomu italipuka, vijana watalipukia wazazi. Kwa hivyo popote tu ninaomba vijana kwanza wa cool down, wajue wazazi kuna mahali wamekosea, na hivyo tu waanze sasa mambo uzuri, na vijana wanaweza waka approach. Kuhusu hii kutembea na mzazi anatoka anarudi jioni, mtoto ni wa yule mtu ambaye anasaidia nyumbani, ndio anakusaidia homework, kila kitu, na ni wengi, maana huyu akileta shida anatolewa, mwingine anakuja. Kwa hivyo umezoea kukaa na strangers katika familia hiyo. Wazazi pale pia kuna makosa kidogo, kwa sababu unaweza ukawa busy huko, kama vile tulisema wakati ule mwingine, uko busy unatafutia huyu mtoto wako, lakini mara ya mwisho ukute yule mtoto unatafutia hayuko.
Very quickly, I have been nominated as a finalist in Mrs. Africa Classic. Okay, and this is a pageant for women of substance, and I'm representing Kenya. So my name is Catherine Silva. On Facebook, you will search for Catherine Silva, and you will see a poster where I can win the Face of Africa if people like it. So if you like my picture, the votes go up. So a vote is equals to a like.
Wow.
So support me.
Yes, let's support her. And it's very simple. Just go to Facebook page, search for Catherine Silva. Okay? Then look for a photo ambayo iko pale inaongea kuhusiana na Africa pageants, all right? Like that page. And tell your friend also to like that picture so we can bring that crown here in Kenya. Thank you so much for your time. Kumbuka, if you want to be the part and parcel of SK Talk Show, what you have to do, you can call us on 0701734861, 0701734861. If you want to come also in this show, talk to us. Thank you so much to my director, the Odundo, the Ondodo, sound engineer, Victor Koech, DOP, Isaac Waboba, and also to Karen Village for giving us this place to come and record. God bless you. God keep you. That's all for SK Talk Show. We end up like. Thank you so